Iliyowadhamini wachezaji wetu wakati huu wa maandalizi ya mchujo wa AFCON, na vile vile wamesema kwamba hawatawacha mkono licha ya kwamba timu ya Harambee Stars haikufuzu kwenda AFCON. Walitoa fedha zao shilingi 200 kwa maandalizi, posho, na wakati walipokuwa Harambee Stars wanarejea bwana, waliletwa kifalme kweli kweli, yani ilikuwa babu kubwa. Na tumefanya mazungumzo nao kuwauliza, je, ushirikiano huu, ndoa hii itaendelea hadi tutakapofuzu kombe la dunia ama ndio ile ishakatika kamba? Ushirikiano wenu huu na timu ya taifa soka Harambee Stars utaendelea?
Ushirikiano wetu na Harambee Stars utaendelea na tunataka uwe wa muda mrefu, ndio mwanzo tu wa ngoma, lakini utaendelea kwa miaka mingi.
Katika miaka ya nyuma kumekuwa na manunguniko hasa AFCON, Stars walivyotoka AFCON, wakati ule walivyotoka AFCON hawakufurahika sana, kwa sababu walisema hawakuangaliwa vizuri, maandalizi hayakuwa vizuri, allowances zao. Lakini wakati huu walipopata huu ushirikiano mambo yalikuwa mazuri, walionekana na tabasamu. Hebu niambie hili wazo mulilitoa wapi mpaka mkaona twende kwa timu ya taifa kwanza tuanze nao tuwasaidie?
Nitasema kwa kimombo, as a company we have a responsibility of giving back to the community and we feel like our national team is one of the initiatives that we would like to be part of, and it resonates well with our culture as a brand, and that is why we decided to support them. We are supporting them as the official motivation and as the official motivation partners.
Tuliona Harambee Stars mapokezi yao walipokuwa wanatoka kucheza na Egypt yalikuwa mapokezi makubwa sana ya aina yake, ambapo watu walifurahi sana. Hebu niambieni baadhi ya yale mambo ambayo mliwafanyia kuhakikisha wametulia kambini waweze kuleta performance.
Tuliweza kuwasaidia kwa njia nyingi, lakini kijumla tu ni kusema ya kwamba tuliweza kuwawezesha kusafiri kwa njia rahisi, manake kupitia ushirikiano wetu na FKF, timu yetu ya Harambee Stars kama mechi ya mwisho dhidi ya Togo waliweza kwenda na kile ambacho tunaita kwa kimombo private jet. So hiyo jet ilitoa hapa Kenya ikawapeleka na ikawasubiri na ikawarudisha. Makaribisho pia yalikuwa ya hali ya juu. Pia tuliweza kuwasaidia ili matayarisho yao yawe bomba. Hivi kwamba ni kusema we assisted them in terms of logistics to ensure they have a seamless training session in preparation for the AFCON, in as much as they didn't qualify.
Ndio.
But it was very, very seamless.
Upande wa allowances ama posho, je, mlitoa pesa kiasi gani cha fedha kwa usimamizi wote wa Harambee Stars ndio wawe motivated?
Hatuwezi tukasema ya kwamba tuliweza kutoa fedha kiwango fulani kwa mechi fulani. Sisi tuliwapa fedha kijumla ili waweze kujipanga. Manake unajua mipangilio ya kandanda ni tofauti. Kuna mambo ambayo tunaita administration costs, kuna costs za training, kuna costs za usafiri na mambo kama hayo. So kwa kila mechi tulikuwa tunawapa kadri kitu kama milioni 2.5. Lakini pia kuna mechi ambazo tulikuwa tunaona hivi kwamba timu inahitaji kupigwa jeki zaidi. Manake nia yetu ni kuweza kuwapa motisha.
Ndio.
Na tulikuwa tunazidi kuwapa motisha.
Okay.
Naam.
Hatukufuzu Kenya katika dimba la AFCON, lakini karibuni kuna kuja mchujo ule wa kombe la dunia. Je, ushirikiano huu ndio hii itaendelea ama mshajitoa hapa?
Ingawaje timu yetu ya mpira Harambee Stars haikufuzu katika kombe la Afrika, mashindano ya Afrika AFCON kwa kimombo, lakini utaangalia hivi kwamba tangu tuanze kuwapa motisha walicheza mechi 7 na katika mechi hizo waliweza kupoteza mechi moja peke yake. Manake hii ni kuonyesha ya kwamba timu yetu it has potential to perform better. And kupitia hiyo ingawaje hawakuweza kufuzu, tuliweza kuwapa makaribisho mazuri walipotoka kushindana na Togo. Hata vile waliweza kucheza dhidi ya Egypt. Uliona Misri, mechi hiyo ilikuwa kali na karibu sana tushinde. We understand that you guys in the media, nyinyi waandishi wa habari mnapenda kutaka kujua nini kiko jikoni. Mimi naweza kuwaeleza ya kwamba msubiri. Whatever is awaiting our national team from us as a brand, as a way of supporting and motivating them, is big. For now, we'll just ask for patience as we have to sign contractual agreements with the Football Federation. Once that is done, we'll do an unveiling of the new sponsorship as their official motivation and gaming partners towards supporting them to the what we are calling the Harambee Stars World Cup dream. Hii ndoto ya timu yetu ya Harambee Stars kuweza kushiriki katika kombe la dunia mara ya kwanza katika historia, sisi kama OdiBet tunaamini ya kwamba itatimia.
Naam.
Na bila shaka itatimia na ni kwa ajili ya mapenzi ya kandanda. Yapo miradi mingine ambayo mnafanya nyinyi OdiBets katika jamii, katika soka. Twende tukazungumzie kwanza ule ushirikiano wenu na shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya FKF kuhusiana na soka mitaani.
What we are doing is we are supporting talents at the grassroots levels, trying to uplift them to come to be able to be noticed and to be seen at the highest of levels. We want to be able to support sports to the point that we can get the next superstars from the grassroots levels. Na Odi Mtaani ni mpango mkubwa, si kwa kandanda peke yake, ni bali pia kwa michezo mingine kama basketball, mchezo wa boxing na michezo mingine, na hata pia wale mandugu zetu ambao wana talanta kama kuimba, kuigiza ama kwa kimombo acting, tunaweza kushirikiana nao na kuwasaidia. So kupitia mpango wa Odi Mtaani we have partnered with our FKF to support the county leagues across the nation. It's a partnership that is ongoing. It's a 3-year partnership. All teams participating in the county league, timu zote ambazo zinashiriki kwenye ligi ya county humu nchini, tunaweza kuzisupport na uniforms seti 2, mipira 6 na vifaa vya mazoezi. Kwa sasa tumeweza kusimamisha kwa sababu ya mambo ya COVID, lakini serikali itakapotupa mwelekeo ya kuturuhusu kuendelea na mambo ya michezo, tutaweza kuendelea na mpango huo tukishirikiana na FKF. Pia la pili, kupitia kwa mpango wa Odi Mtaani tumeweza kusupport michezo mingine kama athletics. Kuna huyu kijana barubaru anaitwa Ferdinand Omanyala. Omanyala is a sprinter, he's a young sprinter, and congratulations to him, he has qualified for the Olympics, and we supported him to go and participate, and right now he has qualified. And as he prepares for to participate at the Olympics, we have again supported him. Initially we supported him with half a million. Right now we have supported him with 1.5 million to enable him to prepare well for the Olympics.
Umeyataja hayo mengi ambayo ni ya kutia moyo, lakini sijasikia upande wa kina dada. Ama pale katika mradi wa Odi Mtaani mnashirikisha si ni ile county, ligi ya county ile ya upande wa wanaume. Siku za baadaye mmewatengea nini kina dada? Maanake sasa hivi ndio tunaona wanakuja vizuri katika kila upande.
Kina dada wetu hatujawaacha, manake tunaamini ya kwamba jinsi kina dada wanavyosema, what a man can do a woman can do better. Na hivi sasa unaona ya kwamba sisi kama OdiBets hatujawatenga dada zetu. Wale ambao wanashiriki katika kandanda, ligi ya Kenya wa dada zetu, kwa kimombo Kenya Women Premier League, kuna teams ambazo tumeweza kuzisupport na kuwapa jezi za kufanyia mazoezi na vifaa vya mazoezi, jezi za kuchezea kumradhi, na vifaa vya mazoezi. Kuna timu kama Makolanders, kuna Spedag, kuna Thika Queens, kuna Eldoret Falcons, kuna Sepo Yugis. Ni timu karibu 16 ambazo zinashiriki kwenye ligi ya kinadada, na hata pia ligi ya pili ambayo inafuata ambayo ni kama Super League ya kinadada. Kuna teams ambazo tumesupport kama Bunyore All Stars na timu zingine.
Nyinyi mkienda katika utafiti wenu, mbali na muliona timu hazina hata jezi, hazina hata viatu, ni mambo gani ambayo pia mmeyaona ambayo mnajua siku za baadaye iwapo yatasuluhishwa kwa wachezaji mambo yatakuwa mazuri?
Kuna mambo mengi kama upungufu wa vifaa vya kufanyia mazoezi na pia like stadiums. We do not have enough stadiums in this country, and we are working hand in hand with the stakeholders to be able and to see if in the near future we can also partner and maybe refurbish some or rather develop some. That is now depending with also directives that we'll get from the government. We have other challenges like the biggest challenge actually comes in as logistics. So we are also working with the various federations. We are in talks with them to see how we can support these various sports in terms of logistics, not only at once but sustainably. Ahadi yetu kwa sekta ya michezo humu nchini ni kwamba sisi ni wenu. Kwa kimombo ya saying, supporting sports in this country is in our DNA. Nia yetu kuu ni kuweza kusupport michezo na kukuza talanta humu nchini. So ningependa tu kuwaeleza washikadau wote ambao wangependa kufanya kazi na sisi wajitokeze na watuongeleshe. Sisi milango yetu iko wazi. Tungependa sana kuzidi kuwashika mkono. I'm just calling on all stakeholders who are interested to work with us, or rather to get support from us, to get in touch with us. We are open to supporting sports. Supporting sports in this country is in our DNA as OdiBets. Thank you.
Aha, umemsikia saa yule afisa wa uhusiano mwema wa kampuni ya OdiBet akisema ushirikiano wao na timu ya taifa Harambee Stars utaendelea na azma yao ni Stars wafuzu kombe la dunia. Ndio nawauliza mashabiki wangu akina Mama Muthoni, akina Bwana Kheri kutoka Lamu, Bwansuru K, Kalama K, Je, unazungumziaje timu ambazo zitashiriki katika fainali, ima dimba la Europa ama hata kule kwingine kubaya kwa maji makuu mawimbi, ambayo kule itakuwa ni klabu bingwa barani Ulaya. Na sasa ni wakati wa kukusikiza wewe shabiki wangu, na leo nilikuwa nimeanza na ujumbe wa Mama Muthoni kutoka pale Isilia, anasema Bahaji bwana, sisi wanawake huwa hututaji tunapotoa ubashiri wetu. Ndio nakwambia tunazo huda ama zile jumpers kutoka kwa timu ya taifa ya Harambee Stars kwa ajili ya kutoa shukrani kwa mashabiki wao. Kwa hivyo wale watakaotoa ubashiri zile timu ambazo zitaingia katika fainali, basi ujue unakuchukua zile hude. Kwa hivyo tutakuwa tumeziweka hapa washindi wetu watano ama hata kufikia 10. Kwa nini bwana? Kama hatuna atuli wote watapata zile huda majampa. Naanza sasa. Ukijisikia hapo utakuwa unaniambia wiki ijayo kuliendaje. Arsenal na Manchester United, Real Madrid, Man City. Asema Arsenal na Man U watapiga fainali, Real Madrid na Man City wala si Chelsea. Lakini baba wewe umesahau jina, kwa hivyo haya yamekupita. Fainali ni Man United versus Arsenal, and then Arsenal ichukue kikombe. Ni Ruben Kimanzi nikiwa pale Ruiru, alafu Gordon kutoka Thika anasema UEFA Real Madrid, Manchester City, Europa Manchester United na Arsenal. Huyu anaitwa Anthony Kaiser kutoka pale Naivasha. Show iko tam sana na tunashukuru timu ambazo zina nafasi nzuri ya kufuzu katika fainali dimba Europa ni Manchester United na Arsenal, alafu kutoka England na kazi nzuri Bahaji, wewe ndio bingwa. Du, bingwa ni wewe na mimi, sote mabingwa ama vipi? Catherine kutoka pale Thika asema mimi ni zile timu naona zitafuzu ni Manchester United na Arsenal fainali dimba Europa, Chelsea na PSG, Man United na Villarreal kutoka Magumu, alafu kaka kutoka Dagoretti watakaofuzu ni PSG na Real. PSG baba wewe, PSG sawa, na Real Madrid na Man United pamoja na Arsenal. Alafu jumbe tele Clinton kutoka Kayole, Manchester United na Villarreal wanafuzu katika fainali. Nyabera nikiwa pale Embakasi, Arsenal na Manchester United ndio watapatana katika fainali. Chelsea Man City, alafu Arsenal Man United Europa fainali. Lamek kutoka pale Molo. Kipindi rafiki yangu ni Zilizalaviwanjani. Mimi nakwambia hivi, huna sababu yoyote ya kuondoka. Sema upendacho, sema utakacho, mimi nitakuwa nasoma ujumbe wako. Tunazo jampa 10 kutoka kwa timu ya taifa soka Harambee Stars kwa wale ambao watatoa ubashiri sawa. Kwa hivyo nakwambia sipolia nchi wewe italia chepo. Naitwa Ahmed Bahaji, Zala Viwanjani ni cheche. Piga mstari chini yake, usicheze mbali.